Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Bwana, naitwa Motown Sanya au vipi bwana, nembo ya mtaa kitaki na mishe kibao. Hii ni Wasafi TV, Africa is watching au vipi bwana. Vodacom, kazi ni kwako, tuma pesa, toa pesa kwa kutumia M-Pesa kwa sababu unapata punguzo la tozo kwa kiasi kikubwa. Yani Wanyamwezi wote tunatumia Vodacom, tunatuma pesa, tunatoa pesa kwa M-Pesa, tunaenjoy maisha kwa M-Pesa au vipi bwana. So Abdi Shoes, miguu mikali OG, unyamwezi mwingi kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Unapata viatu vikali vya Kinyamwezi zaidi. So chimba pale afu kachukue viatu vikali, lakini pamba kali unapata kutoka kwa Oscar Fashion, mikwaju mikali Kinyamwezi unang'aa Oscar Fashion au vipi bwana, wanangu wa Mbeya, Oscar Fashion. E bwana, leo kwenye Hivi ni Kweli niko na mwanangu mwenyewe Mandazi, au sio? Tuna jambo letu yani tunataka tufanye, au sio? Kwa hiyo tulia hapo hapo kwenye TV yako, twenzetu tukaenjoy show, kwa sababu swala ni moja tu, ni kuenjoy na kufurahi.
Naomba dakika moja blaza, nimezidiwa kidogo, nataka nikuelekeze matatizo. Samahani, dakika moja tu.
Tafuta mtu mwingine babu.
Eh? Basi nige hata ndizi hapa mie.
Ndizi ya nini babu?
Eh?
Ndizi ya nini?
Hautaki kunisaidia mtoto wa mwanaume mwenzako? Da mwanangu, mimi unakujua na njilinji.
Nanjilini.
Eh.
Ah, nini wangu sipali mwanangu.
Da masi mwanangu, mimi ndo nimetokea huko afu nimefika afu mwenyeji wangu anifanyeje? Kanizimia simu. Yaani mwanangu ungitisha tisha ukanigea hata 3000 nikafanya nauli mwanangu, nimepagaa afu nimeangalia nimeona kijana ni wewe. Umetupia si unaona?
Ah.
Umependeza vizuri tu bigi.
Mwanangu kutupia kawaida si kama ngo kutupia sela bwana mwanangu kutupia fresh mwanangu.
Sasa mimi nimetoka mkoani nimeshuka tu hapa sina lolote mwanangu, nakuomba kama itawezekana.
Ah, kutupia mwanangu. Sema nini mwanangu sasa sela?
Hii mito.
Hii mito sema nini mwanangu?
Naiona.
Mimi ndo kununua hiyo, unajua?
Unatoka kununua? Kweli da. Kwa hiyo unanisaidiaje blaza?
Hapo ni sela mwanangu, ibaki jelo mwanangu, zingatia hiki hapo. Kutoka si yote watoto wa kiu ni wangu mtafutaji, sio mwanangu hivi.
Sio watu wa kiume mwanangu, respect mwanangu dada.
Unajua?
Umetisha sana yani.
Baridi mwanangu sela. Ukutana popote mwanangu, anye maisha.
Umetisha sana Oa popote mwanangu.
Wewe usiwaze mwanangu.
Fresh umetisha mwanangu.
Unajua?
Sema nini?
Sio tafutaji mwanangu wewe.
Good. Eh? Una roho ya kutoa sana mwanangu.
Usiwaze sela. Oa sela, usiwaze mwanangu.
Usijali mwanangu, una roho ya kutoa. Umetisha.
Oa sela kwa nini sela wangu?
Asante mwanangu, una roho ya kutoa, asante sana.
Au sio? Baridi mwanangu sela.
Good, good.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Oa Molapa. Bigi, vipi kaka? Da, vipi kaka? Oa kitambo. Da. Vipi amo? Mbona nisukuma kaka? Kwani tunajuana kabisa mimi na wewe?
Acha basi na mimi.
Ah, si tunajuana wewe si Amolapa hadi hapa mdomo umevimba kama wewe Digi. Kitambo unajua kipindi kietu.
Oh, achana na mimi basi. Wewe vipi?
Eh?
Achana na mimi basi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ah, achana na mimi.
Subiri basi unisikize hata dakika mbili.
Niache bana.
Nikuache. Kwa shida nini?
Oh.
Si wanaume tunaongea au wewe sio jinsia yetu?
Semana na mimi basi, niache basi.
Eh? Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Mdomo vipi walikuuma na nyuki? Da, so sad kwa kweli. Namjua jamaa, namjua. Namjua jamaa ananikataa kama utani.
Hebu njoo.
Simjui huyu jamaa.
Anasemaje kwani wewe?
Eti anasema eti ananijua, eti anataka nikumbatie, sijui anataka kuiba sijui nini.
Wewe unamjua wewe?
Namjua blaza wangu kabisa.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa nani, nakaa huku Saidi, nakaa huku mitaa ya huku pembeni. Ana
Tulia, tulia kwanza, naongea na huyu. Wewe unamjua huyu?
Mimi simjui bana.
Anasemaje kwani yeye?
Yaani eti mimi nafika anaanza kuniambia bwana niaje? Na mimi nikamwambia fresh. Sasa blaza yangu anataka kunikumbatia afu mkono anapeleka huko hii.
He?
Nikamwambia vipi unanijua wapi?
Hapo mtoto wa kiume atakumbatiaje?
Alafu mtoto wa kiume afu anataka kunikumbatia.
Da blaza unanikataa mwanangu, tulikuwa tunashindia wote mwanangu viazi, unanikataa mimi.
Hebu pisha bana.
Ngoja basi tulia.
Hivi wewe unajua mimi nilikuwa naishi wapi? Wewe uko naishi wapi?
Kwa unanikataa kabisa kwamba unijui.
Sio kwamba nakukataa ndio useme.
Hadi tukio la juzi limekukuta unani umekufumania hapa nyumbani hadi tutoni kutosili wakakupiga hapa na lungu, mdomo umevimba unasema mimi unijui.
Mimi nimezaliwa hivi. Wewe unamjua mimi naishi wapi? Mimi naishi hapa, unaona ile gorofa hili? Naishi hapa kwa blaza yangu. Anaitwa Emmanuel. Wewe unaishi wapi?
Emmanuel Oku.
Unaona sasa. Huyu jamaa huyu.
Yani.
Yaani wewe aje mwanangu.
Sema fresh kama unanikataa mna.
Hebu pisha basi semana na mimi wewe vipi?
Hebu njoo mwanangu.
Anatumia hasira wakati najuana naye.
Tunasema mjomba, dunia yetu wawili, anaweza kuwa anakujua afu unamkataa.
Yaani, sikia bwana. Ngoja nikwambie sawa. Mimi jamaa usimjui. Kwanza wewe unaitwa nani?
Huyu tulikuwa tunamtaniaga hadi zamani tunacheza naye. Amolapa amolapa. Si unaona jinsi alivyo hata mdomo.
Sasa mpaka mtu anakuambia hivyo anakujua.
Umeona? Mimi namjua, mimi siwezi nikamkurupukia mtu simjui.
Sikia, hebu muulize wapi yeye anapoishi, anaishi wapi.
Wewe unaishi wapi?
Mimi simkwambia naishi mtaa huu, ukipita hapo kona ya hivi ambayo imeingia huku majina ndo amenitoka.
Sasa unaona.
Wewe mjui bigi?
Mimi nilikuwa naishi Madale. Ngoja nikwambie Madale, sawa? Nilikuwa naishi. Nimehamishwa na blaza huko, ndio nimekuja kuishi naye hapa.
Ah, unaishi na bro?
Da.
Naishi na bro hapa. Ili gorofa hili hapa sasa hivi.
Kwa mwanangu sasa hivi kwa sababu unaishi gorofani unanikataa. Toka nigia hata maji basi. Blaza tunajuana naye bana, achani hizo.
Achana na mimi bwana.
Tunajuana. Tunajuana vizuri.
Wewe
Basi utanikuta hapa na kusubiri kwenye nguzo.
nenda basi.
Sikujui bana. Wewe vipi wewe?
Oya, hem nenda.
Mbona unaning'ang'aniza?
Da.
Tupo naye yule mwanangu, tuna rekodi hapo Wasafi TV mwanangu. Leo tumekuweza. Umeingia kwenye 18 zetu leo, tumekuzingua mwanangu.
Au ni sikia, sura ilikuwa inakuja.
Lakini nakataa.
Yaani kama vile nishawahi kukuona wewe.
Sasa mtu anakukuta kwa mshikaji.
Tupo naye mwanangu bwana, tupo naye mwanangu yule.
Umeona eh?
Pole bwana.
Ndio amekuweza leo.
Haki ya Mungu tena.
Uweza wewe. Poa mwanangu. Eti anamtafuta.
Unajua nani channel gani kama sijui sijui kitaa hivi ni kweli.
Wasafi TV, hivi ni kweli? Kama kawa.
Nilikuwa nakuona jana, nilikuona uko kwa Mwanza kule na blaza yako, sijui jana sijui lini.
Ya, juzi ilikuwa.
Ilikuwa inakuja hapo poa bwana.
Poa mwanangu.
Vipi dadi? Kama mnyama. Da, kitambo kweli mwanangu. Kama utani bigi vipi?
Sawa.
Unaona uko poa? Unajua mwanangu kitambo toka tumekutana leo nakuja kukuona sio poa. Nisikuzingue. Yule pale nani yule demu wako yule ambao alikubambikizia mimba vipi? Subiri kwanza tunaongea. Unijui mwanangu, ukiniangalia unifahamu kabisa.
Yes,
Unifahamu? Ah, wewe kipindi kile tunacheza usimpishe mama kipindi kile hadi
Hebu tulia basi wewe mwanangu, vipi mbona unanisumbua mwanangu?
Basi sikia nikwambie kitu kimoja, sisi sote wanaume sawa? Huku unatoka wapi? Yaani umepoteza kabisa flashback ya kuonekana kwamba mimi mwanangu umenisahau.
Tulia basi mwanangu, nishakusahau niache.
Ah, mwanangu unaniigizia kama mambo yako ya utani aliyokuwa zamani. Sema mna noma big.
Tulia,
Respect. Subiri tuna
Oa vipi?
tulia basi mwanangu, wewe vipi mwanangu?
Nyie vipi?
Du. Mwanangu najuana naye kabisa ni. Yaani namjua kabisa anaikataa leo.
Vipi wewe? Bro, hebu njoo. Njoo pamoja.
Dakika moja. Namjua huyu. Mwanangu dunia inaenda kasi kinyama.
Mbona mnagombana?
Yule jamaa bana sio amenifananisha, unakuja tu mfupi mfupi. Unaweza kumvaa tu bila hata kukuwa na
Umenisahau hadi kipindi kile umekufumania, kipindi kile tunaishi wote ghetto.
Kwa unamjua?
Umenisahau.
Simjui mwanangu anazingua huyu.
Da.
Hapo mtu anapita mwanangu unamzingua.
Mjomba, umesikia? Huyu sio chizi.
Sure blaza, anachoongea blaza kweli.
Anaweza kuwa anakujua lakini
Yaani mimi nikuvamia.
Huyu amenifananisha. Sasa si ningekubali.
duniani watu wawili wawili. Sasa takiwa unakaa unaongea naye.
Eh?
Bwana
Tuwe tunaelezana
Eh.
umeniona wapi, jina lako nani, wapi unaishi wapi?
kidogo kama nilikukosa. Lakini huyu sina hata ndevu hadi sasa hivi hajaota.
Sasa.
Oa vipi dadi? Unyama ni mwingi. Kama kaa. Da fresh. Mwanangu siku hizi umefilisika hadi simu siku hizi huna kutumia, unatumia kitochi. Hamna. Da mwanangu kitambo kweli. Subiri kwa dakika moja. Vipi yule demu wako ushaachana naye tayari? Yusi unaona naye ana ujauzito sasa hivi? Unampelekea nani bidhaa? Kakako. Ah wewe bwana yule demu wako hajajifungua bado, si ndio unampelekea? Sasa alikuwa na ujauzito hapo hospitali gani hapo? Hauna demu kabisa? Da mwanangu kitambo umenisahau kabisa ukiniangalia. Da mwanangu nakukubali sema unyama au unasemaje? Unyama sana da kweli. Kitambo vipi lakini maisha yenyewe? Yanaenda. Siku hizi umefilisika hata kichwa kimebadilika, umekuwa mrefu. Mdogo mdogo. Komwe haujasikia chanjo ya komwe imetoka, makomwe anatoa toa. Machanjo ya komwe yani kama ile komwe ulivyokuwa nalo, wanaweza wakalitoa hivi. Hapa nywele zikafika hapa kama John Cena hivi.
Kama wewe.
Mimi sina komwe. Sema mwanangu maisha ya kuuguza ni magumu. Mkeo akizaa mpe jina hata kama la babu yako kidogo inaendana na kabila, si unajua? Changamka basi mtoto wa kiume. Au tukukumbatie. Una miemko bigi.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mimi nilikuwa naenda Mbezi, sijui inabidi nipande magari ya wapi hapa na wamenielekeza niende Mbezi.
Mbezi ipi?
Mbezi, mimi nimeambiwa Mbezi, hata sijui Mbezi ipi.
Magari si uende pandie pale.
Wapi?
Kuna kituo pale.
Huku.
Pale kiko pale au pale mbele.
Sasa mbona unanichanganya? Kituo kiko huku na huku. Sasa kwa hiyo sitakuwa Dar es Salaam nzima Mbezi tu.
Sikia. Yaani unapandia pale.
Unapandia huku.
Hivi.
Au ukiona huku mbali nenda upandie pale, magari yanaenda hivi, ya Mbezi yameandikwa Mbezi, hata hapo unaweza kaona linapita.
Kwa Mbezi huku?
Mbezi huku.
Ah, we muongo. Sasa mbona alioniambia mimi ameniambia Mbezi ipo huku sijui. Unataka kunipoteza kaka? Subiri kwanza.
Wewe sikia sasa.
Nisikie nini wewe unataka kunipoteza? Mimi nikwambia nimekuomba tu msaada.
Sasa msaada ndio huo hapa nakuelekeza.
Kwamba sasa unaniambia Mbezi ipo huku wakati watu wamesema Mbezi ipo huku kabisa kwamba napandia magari au lengo lako nipoteze?
mimi nakuelekeza kwamba
Tumuulize. Wa vipi blaza? Kama kwa dakika moja samahani. Eti Mbezi hapa wapi? Oh, njoo kwanza sasa mbona unaondoka? Njoo nataka hamna njoo. Eti Mbezi hapa wapi mzee? Ah, Mbezi huku? Au ni kweli? Sasa mbona mimi napanda magari au ndio nataka unipoteze?
Mbagala babu, Mbezi huku.
Ah, si kweli.
Basi.
Au unaweza ukanisindikiza hata stendi tukaenda tukapanda magari wote. Maana mimi napotea afu hata
Wewe na chuma hiyo hapo unataka nitoke hapo? Nielekee hivi.
Naona elekea Mbezi. Da, sasa itakuwa rahisi tu unipe lift tu tukanipe lift. Yeah. Binadamu kama nyinyi Tanzania mko wachache sana unajua hilo. Yeah, itakuwa unyama.
Oya.
Njoo kwa njoo blaza.
Samahani bro. One time. Nakuaje mwanangu? Unyama ni mwingi?
Sogea kidogo.
Unatokea wapi?
Mimi nimetokea sheli hapo. Kununua mafuta na gari yangu nitoke.
Gari imezingua?
Hamna. Haijazingua, naongezea tunataka jazie sheli.
Blaza mimi nilisimamisha huyu bana, nilimuuliza kuhusu kuelekea Mbezi. Sasa ananielekeza Mbezi huku wakati mimi ameniambia nipande daladala niende huku.
Kwani Mbezi ni wapi? Mbezi huku bwana.
Mbezi Mimi ameniambia tu niende Mbezi, sijajua ni Mbezi gani.
Mbezi Kimara, Mbezi ya wapi?
Ila akasema atanipa lift.
Ah, basi nenda naye.
Da, msubiri nimsaidie hata dumu. Si unajua watu kama wachache sana duniani.
Haina noma bro. Haina kweli.
Mimi nilikuwa nimepotea kidogo naulizia Mbezi. Wameniambia nipande magari. Sasa nimeangalia magari ya kupanda sijajua ni wapi.
Mbezi wewe hujui kusoma.
So kusoma, yani nikitaka nijue stendi ilipo ili nikipanda nipate vizuri, sababu mimi kupotea kidogo mtihani. Wameniambia nipande mimi nina Njilinji huku, ila nimetokea tu hapa nimetokea.
Na Njilinji?
Yeah, na Njilinji. Samahani basi nielekeze.
Wewe Mbezi hujui kusoma, magari yanapita barabarani. Hujui kusoma.
Issue sio kusoma, issue nikitaka nijue Mbezi ni wapi ili kama naenda, maana kusoma wengine si unajua Tanzania.
Una uhakika na vitu unavyoongea?
Yeah, na uhakika kabisa nataka niende Mbezi. Yeah. Yeah, mbona cheka dingi? Kwa hiyo lazima Tanzania mwenzako apotee kabisa.
Sio potee, gari zote zimeandikwa, ile pale imeandikwa Kawe, imeandikwa wapi, zingine zimeandikwa Mbezi.
Sijauliza mtu kuna nini kusoma, yani au kuandika sehemu, nimeulizia Mbezi.
Unauliza Mbezi.
Mbezi, yani kwamba napanda gari wapi nipandie Mbezi nifike Mbezi. Huku.
Unaona gari imeandikwa Temeke Mbezi.
Kwa yani Mbezi ni wapi?
Mbezi huku.
Ah, wewe unanipoteza bana. Mbona watu Mbezi wanasema ni huku kabisa huku? Kila mtu ananiambia Mbezi ni huku.
Huku. Ah, basi sawa, nenda.
Sasa tunaenda wote huku na unaenda huko.
Kama unataka twende.
Hamna noma.
Twende, wewe unataka kwenda huko.
Unauza nini? Unauza nini?
Unauza nini?
Ah, samahani kidogo nakuulize. Mimi ni kama shikamoo. Tuondeshe kidogo tunatembea tembea kidogo. Mimi bana nakaa na Njilinji huko hapa Mtwara Mtwara. Sasa kuna mtu kanileta, unaona, ameniambia nikifika maeneo haya sitapata wapi?
Mbezi gari hapa.
Yani kwamba iko upande gani, kwamba hata kama nikipanda gari nakuwa napata.
Gari pande ya pale. Mwana zile gari zile pale kuna
Pale. Naziona.
Hapana mbele. Wakamwambia Mbezi Mbezi utapanda.
Tapanda. Ah. Sasa mbona kama unanipoteza faza? Mimi mbona umeniambia Mbezi na bidi nipandie magari yanayoenda huku?
Wapi?
Huku au ndo nyi Si Mbezi, wameniambia niende Mbezi.
Sasa huku unaenda wapi? Mbezi huku, sasa unaenda wapi? Kwa nini utakuuliza?
Nipoteze, subiri tumuulize faza. Faza. Hamna, wewe ndio tu. Subiri sisi tunamuuliza tu.
Achana mimi.
Faza sasa hivi. Sasa hivi faza. Samahani dakika moja. Unajua yule faza katoka kunipanikia pale lakini sijamuelewa. Mimi nilikuwa namuuliza, sawa? Mimi nimepotea. Umeona? Wewe kidogo unaonekana kama Mkristo hivi utaweza ukanisaidia. Naulizia Mbezi ni wapi?
Mbezi.
Mbezi.
Si unajua kusoma?
Kusoma sijui, ndio maana kuuliza. Yaani sijaulizia darasani.
Kuna gari ambazo zinaenda Mbezi hapa.
Unaweza ukapanda kituo ni pale mbele au kaenda hapo kavuka reli ni pale.
Yaani mimi sio kwamba nataka nijue kituo ni wapi, nataka nijue kwamba Mbezi ni upande gani kati ya huko au
Buguruni Mbagala.
Ah.
Mbezi ni huku.
Sasa mbona faza kama unataka kunipoteza sasa?
Sasa kama unahitaji nikupoteze nitakupoteza, itakuwa Mbezi ni huku katika muonekano wako.
Sio katika muonekano.
Mimi nimeshakwambia huku ni Buguruni, huku ni Mbezi.
Sasa mbona
Wewe unasema nakupoteza, nakupotezaje?
Unanipoteza sikuelewi, maana unasema kusoma.
Basi endelea.
Subiri basi, eh?
Tusisumbuane.
Kusumbuana. Shuka shilingi ngapi ya Kimasai? Shuka ya Kimasai. Imeiva.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Oa vipi kaka? Kama kawa. Kuna mtu hapa bana anamfuata, amesema sijui yuko Mbezi. Sasa nataka nimfanyie mazingira ni nami nifike huko chukue, umeona? Sema direction kidogo na mambo ya kifedha fedha. Kuna mambo ya kifedha fedha kidogo hapa amenipungukia. Kwa hiyo ukitaka nimpigie anani anipigie hapa hata uongee naye kidogo muelekeze ili aniamini. Maana mwambia kwamba mimi niko sehemu fulani naulizia hapa nipate kufika huko, lakini aniamini. Kwa hiyo subiri kidogo tumpigie hapa, labda umpe direction wewe utamwamini. Pole sana. Unahesabu sensa? Hapana. Ah. Basi samahani kidogo kidogo anapiga.
Twende, mimi nafika kazini pale nachelewa.
Amna. Oya, ongea naye basi. Ongea naye boda boda huyu yupo atakuelekeza.
Halo?
Oya mjomba vipi?
Naongea na boda boda hapo. Yupo sehemu, amefika sehemu gani huyo?
Yeah. Yupo mwananchi hapa.
Ni shilingi ngapi mpaka hapa?
Hapo 7,000.
Ah, nipunguzie mwanangu, nipunguzie bwana. 7,000 bwana nyingi sana hiyo. Au chukue 3,000.
3,000 kipengele mwanangu.
Ah, mwanangu hapa na hapa sio mbali bwana. Fanya
Ni
si hapa Mbezi Beach hapa kwa Zena.
Mbezi Beach kipengele hapo 7,000 mwanangu.
Da, punguza kidogo mwanangu.
7,000 fanya 5,000 basi.
Ongea naye vizuri tu mtaelewana.
Ah, poa basi 5,000 njoni basi fast hapa sasa hivi nawasubiri. Chapu basi. Mbona mmeshaanza kutoka bado?
Anakuja naye sasa hivi.
Poa basi, chap chap basi. Mva elementi basi.
Oi.
Nenda pale boda boda 5,000 anakuja.
Huyu hapa boda boda ondoka naye. Umeelewana naye vipi? Umeelewana naye vipi?
Shilingi elfu. Hebu nipe niongee naye.
Ongea naye shika.
Hello boss.
Mbona kama mnaongea, yani naona kama mnabishana hapo, sijui boda boda yuko pale mbele, yani kama umemkataa tena sijui.
Anakuja hapo sasa hivi.
Si naona nipeleka huyo amesema. Hamna boda.
Unamleta wewe, anamleta nani?
Wewe nenda pale kuna boda boda pale mbele mwananchi pale.
Mwananchi. Sipajui mimi mgeni ndio maana wananielekeza.
Pale wewe nenda hivi au ngoja huyo hapa hivi.
Ongea naye, ongea naye.
Oh, kaka vipi? Peleke mwanangu Mbezi Beach.
Ongea naye huyo hapa, ongea naye. Ili tango naomba kidogo nipe.
Inakuwaje? Unyama ni mwingi? Shingapi bei?
Uko sehemu gani hapo?
Hii kwa Zena huku ndani ndani huku Mbezi.
Mbezi Beach. Kama unaenda Wasafi au?
Kule kule.
Kule kule.
Yeah.
Unapata
Eh?
13.
Mwana huyu jamaa ameniambia shilingi 5,000.
Shilingi 5,000.
Jamaa nimwambia 5,000 tukakubaliana, akaniambia nikuchukue wewe.
Yupi?
Yule aliyopita ambaye alinielekeza ndo akasema nakusimamisha boda boda unaenda. Naongea naye vizuri ananibosi.
5,000.
5,000 parefu mwanangu. Marefu mbali sana.
Ah, basi tena bwana. Bora pande daladala kama vipi.
Oya, umeelewana naye?
Ah, mimi siwezi kutoa 13,000, bora upande daladala tu kama vipi.
Oya dadi.
Unajua unanicheleweshea muda wangu na vitu vingi sana vya kufanya afu na watu kibao mimi wa kufanya nao kazi.
Hamna kaka, yani kama hela ipo si tunakuja. Mshikaji nimempata huyo ataonekana mwenyeji mwenyeji huyo.
Unakuja toka saa 5 unakuja mpaka sasa hivi ufiki.
Poa, hebu ongea naye anaweza akakupa direction kamili. Huo mchongo hela ndefu kaka, unataka unitue mimi nitaishije na naishi nao na washikaji wangu kama hao. Ongea.
Oya.
Nakuaje?
Ah, safi vipi?
Nye mmefika wapi?
Jamaa yuko hapa nani? Sema mazingira yenyewe location hapa kwenye magodauni hapa.
Wewe ni nani kwake?
Mwambie ndugu yako, yani mwambie mimi ndugu yako.
Ndugu yangu.
Ndugu yako wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibra.
Ibra nani?
Ibra, mwambie ndugu yangu. Hela hiyo kaka.
Ibra nani?
Ibra Msuba.
Ya, mambo ya kuvuta vuta.
Sasa Ibra, mbona mnafanya vitu vya ajabu sana? Hiyo hela mnaniletea mniletei?
Ongea naye vizuri, malizana naye. Yaani sasa tunakosa hela mwanangu. Ongea naye.
Ongea naye tu sasa mimi nitajuaje?
Ongea dakika moja. Oya.
Ibra.
Ibra ongea dakika moja.
Ibra.
Mimi ananiambia masuala ya hela tena nani nitajuaje?
Ongea naye vizuri kaka, anaelewa huyu blaza wangu kabisa.
Ibra.
Nikwambie mwanangu, mimi acha nipeleke mzigo.
Nani ongea kidogo.
Ibra.
Achana naye mwanangu.
Ongea dakika moja kwa. Oya huyu hapa kaka, ongea naye vizuri.
Sikiza nikwambie jamangu. Sikiza nikwambie mwanangu, achana na habari hizo bwana.
Oya kaka. Ibra kagoma hapa kanikataa mapema.
Ongea na mtu mwingine, achana na mimi.
Sisi ongea naye dakika moja tunamalizana kaka, tutakosa hela.
Sitaki mwanangu, niache. Niache na Niache na shughuli zangu.
tutakosa hela.
Ibra.
Ibra ongea dakika moja tu hapa tunasikilizana.
Sihitaji hela za nini wakati mimi natafuta hela mwanangu?
Sasa hela zenyewe ndio hizi.
Ndio maana nakwambiaje, achana na mimi.
Kaka, samahani mwanangu. Unaweza kanazima simu yako on time? Inapiga? Sina salio. Unaisha salio afu nilikuwa naongea. Kweli? Afisa. Simu yako inapiga? Naomba basi nimbipu mtu. Mimi ya kwangu imeisha kabisa, ni hata haibipu yani.
Unakuta mtu ana bonge la simu hapo ana kitu.
Inatokea bro, si unajua tena. Naomba nipigie. Ngoja nisikizie kama ananipigia. Nipigie da, ananipigie kwenye namba lombipu wewe da. Maana da salio langu limekata kabisa.
Sauti nabonyeza katikati hapo.
Halo? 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 Safi sasa. Nilikuwa nasema lile deni lako lile. Utakuwa utanipigia kwenye hii namba hii ambayo nimekupigia hapa, hii ambayo nimekubipia, ambayo umenipigia sasa hivi. Ndio maana nimekuambia hii namba utakuwa unanipigia ndio napatikana kwenye namba hii. Niko hapa Buguruni hapa sokoni. Hii namba ya kwangu hii. Kwa hiyo utakuwa unanipigia humu.
Atakupigia kwenye hii.
Hii namba hii ambayo tunaongea utakuwa unanipigia humu. Namba ya kwangu mimi utakuwa unanipigia humu. Ile ambayo nilikuwa naitumia ni nani? Imeblokiwa, kwa hiyo hii ndo naitumia sasa hivi. Namba yangu hiyo utanipigia mimi muda wote, nitakuwa na deni lako nitalimaliza. Siwezi kuba kesi. Niko sasa, kwani hatuaminiani? Namba ya kwangu. Hebu ongea naye, muaminishe. Muaminishe.
Hello.
Muaminishe namba ya kwangu mimi. Asemaje?
Ongea na wewe.
Asemaje?
Anasema nakudai.
Wewe naam. Namba ya kwangu kwa utakuwa unanipigia humu, maana nishakuelekeza mzee. Sasa tunakuwa tunaongea muda wote tunabishana. Wewe nipigie humu, hii ndo namba yangu na hela yako nakupa na kutumia kwenye namba yangu hii hapa. Atakupigia kwa hiyo wewe akikupigia. Kwani unaogopa?
Anasema deni. Anasema deni.
Deni ndio ananidai ndio. Sema Samia amekuwa ananisumbua sana kwenye namba yangu.
Ndio maana nikatumia namba yako wewe ili deni sasa wewe akupigia si unaweza hata ukamtumia. Anapiga. Ndio huyo, mpokelee. Usimkatie simu, wewe mpokelee. Njoo kwanza, ongea naye tu hapa hapa.
Halo.
Sikia anasema.
Eh?
Ongea naye. Anauliza hiyo pesa inatumwa saa ngapi? Tufanyaje? Tumjibuje sasa?
Jibu wewe.
Eh?
Jibu wewe.
Eh! Pesa unatumiwa leo leo jioni. Eh, namba hii. Saa 10 haifiki, yani hapa ndo naenda kukutumia hiyo M-Pesa. M-Pesa sasa hivi hapa naenda kukutumia. Huyu ndo anaenda kukutumia na nimempa kabisa na simu anaenda nayo na hela nishampa naenda kukutumia. Hebu ongea naye muelekeze. Jina muulize na jina anatokea nani?
Eh. Sasa hivi ndo naenda hivi.
Anasemaje? Eh bwana, kuzingua mwanangu. Huyo jamaa tupo naye hapa kwenye gari tunarekodi bwana. Tuko tunakupima tu. Kwa sije bwana.
Ah. Ipo humu.
Bwana. Sina la kusema lakini ya bwana, time yetu ndio hiyo hapo. Tumefanya kile ambacho tulitakiwa kukifanya kwa siku hii ya leo. Endelea kuitazama Wasafi TV, lakini nakukumbusha tu kwamba wajanja tunatumia M-Pesa, tunatoa pesa kwa M-Pesa, tunatuma pesa kwa M-Pesa kwa sababu unapata punguzo la tozo kwa kiasi kikubwa sana. Wajanja wote tunahamia M-Pesa, tunatuma pesa bila makato makubwa. Kwa hiyo wanangu, M-Pesa hii hapa, shughuli inabaki ni kwako. Na kukumbusha kwamba Abdi Shoes, miguu mikali OG. Unavipata pale kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. So nenda pale mwambie Motown Sanya ameniambia nije kuchukua viatu OG tu. Kwa hiyo mwanangu anakusogezea tu Abdi Shoes Kinyamwezi kabisa. Oscar Fashion, mikato mikali ya Kinyamwezi, unapendeza kijanja au vipi bwana? Haya yote unayapata kutoka kwa Oscar Fashion pale mjini Mbeya. So wanangu wa Mbeya, mnamsogea pale kwa Oscar Fashion hata kama haupo Mbeya, lakini mzigo tunakutumia popote pale ulipo. Kwa hiyo Kinyamwezi kabisa. Sisi tunamaliza afu tunaondoka. Ya, yani bila bugza behind the camera Baba Nahia au vipi bwana? Anaitwa Bob Sai, Bob B au vipi bwana? So Ali amesimama pale. So tumemaliza kwa siku ya leo wanangu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.